Shahidi Mlezi Makuka amedai mahakamani hapo kuwa katika kielelezo namba 34 unahusisha nyaraka za mkataba wa mradi wa ujenzi wa makazi ya kuishi uliopo Bunju na Ununio katika wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam ambao unadaiwa kugharimu kiasi cha shilingi milioni 394 hauonyeshi tarehe za utiaji saini wala saini ya shahidi aliyeshuhudia zoezi la utiaji saini wa mkataba huo. Hata hivyo, shahidi huyo ameiambia mahakama hiyo kuwa hajawahi kutembelea miradi iliyopo Bunju na Ununio wala hafahamu kiasi cha fedha kilichotumika kulingana na fedha zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya miradi hiyo. Baada ya kusikiliza maswali na majibu ya upande wa utetezi kwa shahidi huyo, Hakimu Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Februari 5 mwaka huu na kusisitiza upande wa jamhuri na utetezi kuja na taarifa zilizokamilika juu ya shauri hilo ili hatua zingine ziweze kufuatwa. Katika kesi ya msingi, Gugai na wenzake wanakabiliwa na makosa 43, kati ya hayo 19 ni ya kughushi, 23 ni ya utakatishaji wa fedha na moja ni kumiliki mali zisizoendana na kipato chake pamoja na kughushi mikataba ya mauziano ya viwanja katika maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam. Zaitun Hamisi, TBC, Dar es Salaam.